The deep panteth for the waters of my soul longs after thee. You alone are my heart desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart desire, and I long to worship thee.
I want you more than gold or silver, only you can satisfy. You alone are the real joy giver and the apple of my eye. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You're my
Friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than any other, so much more than anything. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee.
You alone are my heart's desire, and I long to worship thee.
By the time you're watching this, Arsenal washa inua kikombe and a lot of interesting things have been happening within our country. Kindness, tumeona wasee TikTok wakichangiwa with strangers wenye hatuwajui. Do you think our hearts still have space for kindness? Bado tunaweza peana peana hivi ama kutrust wasee ni noma. Leo tunataka tuongelele story ya madam fulani alisaidia msee. Tujui kama alikuwa anamjua, but vile tunaona ilikuwa kwa wenyewe. Msee akuje kwako afa akwambie, "Bro, nadai food," utamwokolea ama what are you going to do? That's the point of discussion for today. And I'm not alone. I have one amazing guest, resident guest mwenyewe. Wacha ajiintroduce once more.
The greatest. I am Mashaa, the greatest.
Yes.
Apparently.
Aha. Karibu sana.
Thank you.
Mashaa on the mic.
Tuanze kitu.
When was the last time ulisaidia mtu? Na ni mtu mwenye ujui, like somebody that you've never met at all.
Siwezi kumbuka. Track record siwezi iko low.
Wow. Kumbe pia unaanguka.
Niko bad.
Niko bad.
Economy inatupeleka hivyo.
Kuna wasee hutembea tembea. Sijui kama washai kuja hapo kwa workplace yako. Anakuja anakuambia, "Niko na shida ABCD, nataka uniokolee." Do you think you can help such people? Pole na kukaa kwa limelight.
I do.
Sasa hapo conmen wako hii town wanatafuta za kutugonga.
Sasa ukithink hivyo kila saa, hakuna siku yenye utasaidia apparently.
So we should help them.
Yeah. Totally.
Si kuambia si leo, si leo, si leo.
Though kuna zingine distinction, but we just
So, though kuna zenye ama spirit ndo ata lead.
I think hiyo ndo the best leader ya kuambia we who to help na mwenye hufai kumpa ya kumhelp.
Yes. So that's a very good setup for our story for today. Personally, sijui kama I think I help whenever I can. Whenever I can. Juu there's a friend of mine who used to ask me, juu nilimletea hiyo story by the way. Nikamwambia kuna wase hupita wakiombaomba na nikuja kusikia it's a lucrative business in Nairobi. Kwanza beggars wanakugugu tao unasikia ni kuna jamaa fulani mtaa fulani hapa hivi amewaeka. Wanaenda wanaombaomba do wanamletea jioni. So it made me feel like tunaibiwa.
Kinda.
Tunaibiwa. Like siku hizi inaitwaje? Generosity is a business.
Hiyo ni kweli.
Generosity is a business. Like msi anajua wasa kukind huku nje, so tunaweza waibia.
But pia the setup, unajua Kenya currently ama from time immemorial, watu ni generous.
Yeah.
We help our own. That's why hata founding fathers walikuwa na come up with the word harambee.
Yeah.
Like ni culture, it's part of our culture.
Yes.
But sasa unapata kuna those people who are trying to exploit.
Taking advantage of the situation. Yes. But the thing was alisema swali ni huyo msee akikuja hapo will he or she get something to eat? The answer was yes.
Yes.
Swali, why can't you help him or her to get something to eat? Mbona? Like mbona? Interesting, right?
Sina mambo. Sina.
Now let's delve to the heart of the story for today. Kuna madam fulani nilikuwaga nimemsikia kitambo. Na whatever happened to her and afterwards, juu this was kind of a miraculous story, whatever happened to her afterwards, ni story inakuwaga imestuck in my head for a very long time, yeah? Juu huyu madam aliokoleaga msee mwenye ajui, but nilikuja kurealize at some point in time ni kama alikuwa anamjua. Juu unasaidiaje mtu mwenye ujui? Juu siku hizi it's a very common story like in Nairobi. Mtu akuja knock on your door afa akwambie nimetumwa na God unijenge ka kitu. Nimetumwa na God, niko zile za you think of it pia wewe wa hebu just think of it. Somebody just comes today and knocks on your door alafu akwambie God has sent me, you give me a chapati. Nataka chapati. What will you do? Mashaa, mtu akiweza kuja kubisha kwako utampatia food kwako sasa, like amekuja kwa nyumba sasa.
Kama niko naona kupatia definitely.
For real.
Food, mtu anaomba food saa zingine manzi. Maybe amefika mwisho.
Fai kumnyima.
Ni mbaya.
The nice Mashaa. Kumbe unakuwaga nice.
Azi, uongo.
Yeah, so please take us to the heart of that story. It's in the book of 1 Kings chapter 17 verse 8 to 16. If you can paraphrase it too.
The title ni Elijah. Elijah and the Widow of Zarephath.
Yes.
So as you know, Elijah ini after ametoka kwa ile Baal.
Yes.
Ile ya Baal.
But alifika kama prophet chinje chinje.
Alipiga akaua ilikuwa 450.
450. Lakini msee alikuwa na nguvu.
Wallahi. Aliua wote.
Alikuwa na nguvu.
Wote.
Shua shua.
So after hapo akaingia mitini.
Yes.
Kwanza alipredict drought and then akaingia mitini. So kuingia mitini,
Hiyo kuchinja ilikuwa afterwards.
ilikuwa after and then akapredict drought sasa.
Yes.
And then sasa ndo akakuja huko kwa widow, akaambiwa utaenda utapata widow fulani in Zarephath.
Yeah, yes. Yes. Yes.
Specifically ni Sidon, in Sidon. Ilikuwa northern nini, Northern Kingdom kwenye Ahab alikuwa king.
Yes. Alafu nikuja kunotice by the way, hii place ilikuwa hometown ya huyo queen.
Yeah.
Like ni kwao kwao.
Kwao backyard.
Like bro, unatoroka penye kuko safe, unaenda kwa enemy katikati.
Apparently queen alikuwa anamtafuta. Si alimada wale prophets wake.
Bana usikia alimwambia by kesho masaa kama saa hii nafaa kuwa na kichwa yako wewe.
Bas. Utakuwa. So hapo ndo akaenda akapatana na widow.
Yes.
Alikuwa ana prepare the last meal apparently. Nini akaambia wewe nipatie. Hata usikule, wewe kwanza nipatie nikule kwanza wewe ni.
Nijenge. Kula pause at that point. Putting your needs before A man of God? Do you think it's something that you can do? Like seme juu saizi we have this culture out here yenye wase wameka pastors or men of God on a pedestal. Like mimi naweza lala njaa but pastor akuwe na gari. Mimi ninaweza lala njaa lakini pastor akuwe na something nice for himself, alright? Hii pressure ya leteni sadaka, juu saizi by the way we are living at that time, si ndio? Juu hata tukiangalia what we're seeing on the media right now and even just out here, like Christianity is business. Do you think wewe mwenyewe unaweza fanya kitu kama hiyo? Unaweza jisacrifice for pastor?
Apparently to some point ninaweza, but some point siwezi, because inasema mtu yote ana follow Christ pia lazima ukuwe na wisdom when to do it and when not to do it.
To some point.
So ndio usikuwe exploited na watu wenye ni conman. So kuna hiyo wisdom yenye unafaa kugain ukiwa Christian. Usikuwe tu mtu anakuwa ana follow the wind. So apparently I can't, siwezi sema ati nitafanya ile extreme Z.
Or huwezi.
Mi kaa siwezi, hakuna vile naweza kuchangia ati ununue gari, mi naenda kulala njaa.
Yes. Na mimi
Hai make sense. Mi I'd like to wacha nikakule unga yangu.
Yes.
Wewe changia wale wenye wako na mihela. Otherwise mimi kaa niko nayo sawa. Na kaa gari itaenda kufanya ministry.
Yes.
Hiyo ina make sense. But hii yako ya luxury tena, wacha ikuwe ya kanisa basi.
Noma. Now this is bringing the aspect, or rather the perspective of sacrificial giving.
Yeah.
Saizi sijui kama kuna kuwaga na sacrificial giving bado, but hii ni ile yenye unajinyima kwanza ndo mtu mwingine abenefit. Do you think there are circumstances zenye tuko allowed kufanya sacrificial giving? Do we really have such circumstances?
Yeah, in a life of a Christian, apparently, hata ni your daily life. Vitu tu,
Oh, we are living sacrificially.
faith yako lazima iko cost, apparently. So ni kitu yenye tuna live day in day out, day in day out. Kuna zingine unafanyanga ni so minute, but ukikuja kuangalia ni sacrificial giving. Unaweza tumia time yako, anything, resource yenye yote uko nayo. So it doesn't necessarily mean ati lazima ikuwe a big sacrifice. Hata hizi small small, we just leave it.
Yes.
Yeah.
So swali ni kwangu. You've asked a very, very fundamental question. Is your faith costing you something? Juu many a times we tend to live ile faith ya niku move tu, niku vibe, like wewe uko tu, but you're not, it's not costing you anything. Tulikuja kurealize like the greatest stories of the greatest Christians that have lived, ase kuna point in time walipeana kitu yenye iliwacost something, it cost them their lives, it cost them their finances. Like we faith yako inakucost nini? At this point madam alisacrifice food yake ndo akapatia, nilikuwa ya mwisho, nilikuwa zile za "Eee!"
The last.
Bro, like ukikula hii leo haujui if you'll have something afterwards.
Yeah, hata si ati hawako wanajua that was the last.
Hii ndio ilikuwa guaranteed, si ati mambo na kujua.
Hakuna ingine, wako kwa drought, hakuna si ati farms ina produce.
Yo. Yo.
Ni widow, si ati the husband ataleta.
Yes.
See, it was the last, the final. Hiyo story ishie hapo.
But madam akaamua aje?
Acha nikupatie.
Continue.
So akapewa chakula na akapatia Elijah, and then the miracle happened.
Yes.
Jar yake na the oil jar ikakuwa nini, ikakuwa full, hata ikuwa isha tena from then until the drought was over.
Yes. Amen.
So
Like iliserve for that long time.
yeah.
But then hapo kwa comment section, if food iliserve for what kind of time? Do you think we'll really need to know that, yeah? And the feeling that the lady was going through, juu for me, it felt like this was a very hard time for her. Juu you can also resonate with this, yeah? You're going through a time where kama saizi mafuta imepanda, mafuta iko juu, like we are really struggling to make ends meet out here. And you get to a point where you are going through all these things in your brain, alafu unakuja unaambiwa you should do something nice or rather help somebody. Do you think it's possible to make such decisions during hard times? Ama By the way, mambo ikikuwa juu actually ni kitu yenye though wase wanasemaga, you give out of the abundance of your heart.
Of your heart. Yeah.
You give out of the abundance of your heart. So niko zile za mimi nitakupatia if only my cup is overflowing. But kama hai overflow, hii niko hapa ndani ni yangu. So is it possible for you to do acts of kindness or be nice and just help people out whenever you don't have as much, when you're going through hard times?
I think tukibase our answer, ama nikibase my answer based on this woman.
Yes.
This woman ni mtu alikuwa na practice generosity before Elijah hata akuje.
Okay. Okay.
Hakuna vile ati utaanza leo. No.
Oh, so pia mimi siziamka tu hivi niseme gedhe guys, I am kind.
No. Because unajua nowadays wasemanga cup ikuwe full ndio niweze kupatiana.
Yes.
Apparently that woman, it was the last.
Kikombe ilikuwa huku chini.
Hata kikombe sidhani ilikuwa na shit. Kikombe ilikuwa na shit.
Lile kugonga hivi.
Ila kugonga.
Ndio itoke.
Alafu huyu mtu anangojea senye ameshafanya kazi ya kugonga.
Ay, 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 ay.
Ndo anatokelezea. Hapo namwambia leta.
Bana.
Unaona hiyo?
Yes.
Leta. This woman, I think, alikuwa na practice generosity before even Elijah hata akufike hapo.
Before.
I think because
So it's possible for you to give something even if you don't have. Juu tunakuwaga na hiyo perspective by the way.
yeah. Yeah, because hata okay, with my few years of living na kujijua,
Kijana mdogo.
watu wenye mimi nimepata wakiwa so generous, apparently they don't have anything.
Yes. Yes. Rudia hiyo. Repeat that one.
Watu wenye wako so generous in this world hawana vitu.
Yes.
Like hawananga, but watu wenye wako na mihela, ai, they don't.
They don't.
They don't. Ni rare sana. Very rare.
Oh.
Very rare. That's why unapatanga mtu kaa philanthropist kaa, I think tunaweza tumia Manu Chandaria. I think one of the most common, na pia Sonko naona pia akipatia na those are among the few, but pia unaweza jua ni wadosi wangapi tuko nao.
Yes. Wengi sana.
Na wanapeana.
By the way, kuna statistics zilifanya go za walikuwa wanasemaga ati if you earn this you are poor, if you earn this you are rich, if you earn this you are wealthy.
Na
Wase wako na doni wengi.
ni wengi sana.
We have many millionaires in our country, by the way.
But unaona naweza count wenye wanapatiana, but we can't count wenye wana hold.
Yes.
Yeah.
Interesting. So we'll hold at that point. Inaona hii taa yetu by the way imeisha moto. Acha tuende tuongeze mafuta taa. We'll see you on the other side. Welcome back. Tumerudi. Our lantern is still wekewaing mafuta. We'll be having it in a moment. Sasa msikonde. So back to where we were looking at this. Elijah now. Elijah alikuwa nani? Was he just a normal prophet ama ni kama pastor tu wa kawaida the way we were referring earlier?
But Elijah was a major prophet. Apparently, the word Elijah meant God is my Yahweh.
God is my Yahweh.
Yeah. And Yahweh means I am who I am.
I am. Juu nilikuja kurealize hiyo Yahweh. This was the breakdown of that thing actually when I had it first. Hiyo Yahweh, it's ukisoma in Hebrew ni kama kusema Yahweh. Like ni breathing.
Haina vowels.
Haina. Interesting.
Yeah, very interesting.
That's who God is.
Like alikuwa like the, tuseme aje, manifestation au
Yes. And the guy was living true to his name, man.
manze.
Hey, but then we live true to your names.
Yeah, huyo ndo alikuwa Elijah among the major prophets wa Old Testament.
Yeah.
Alikuwa ali live during the 9 BC.
Interesting. That's Elijah. And this widow now, who was she?
That's Elijah. Apparently the Bible does not mention her name, but I think the fact that he may mention the widow, From pia the place inatuonyesha a lot sana.
The story, About the lady, yeah?
Yeah, because first of all inatupea hata the identity of the lady. Hata yenye inakuwa more better hata kushinda the name. Identity alikuwa ya widow of Zarephath. Zarephath ilikuwanga hiyo pia place yenye iko infested na idolatry.
Yes.
Idolatry ilikuwa so high.
Yes. They were polytheists.
Ah, very nice. Walikuwa na believe in many gods.
Many gods.
Yeah.
Yes.
So I think pia hiyo ni one detail yenye haifai kuwa omitted hapo. Very nice.
Oh, the center of the whole story.
Yeah.
Penye inafanyika.
Penye ina
Yo, haijafanyika ati it's not a sweet story as ni mtu wa kanisa ama mtu wa Israel mwenye aliturn ali give us a good perspective of this story.
Ah ah.
Ni mse mwenye hata hayuko kwa hiyo lineage ati watu wa interested.
Ah ah. Hayuko hapo. Kwanza Sidon ilikuwa Northern Kingdom. Place Ahab na Jezebel walikuwa.
Yeah.
So hii time ilikuwa during idolatry. Vibaya sana. Huu widow tumeambiwa ni widow of Zarephath. So apparently maybe kulikuwa na widows wengine sana.
Yeah.
But apparently this specific one, huu ni wa Christ naye. Because kitu yenye mimi na notice alikuwa wa Christ, alikuwa anajua Christ hata before.
Hata before.
Hata before.
We'll get to that though.
Yeah.
We'll get to that. The spin-off of everything now. Do you think this lady had something to gain or lose in regards to helping Elijah? Alikuwa anajua kuna kitu come out ama pia alikuwa tu risk taker? Juu nilikuja kurealize giving ni kaa kuchukua risk, haujui kama itarudi.
I think naweza quotea kenye nilikuwa nimekwambia ile before.
Okay.
Tuwezi deal na God based on possible outcomes. Possible outcome ilikuwa akae njaa na adedi njaa. That was the possible outcome.
Yeah.
So tuwezi deal na God hivyo. Apparently pia yeye hakudeal na God hivyo. Yeye alideal na God vizuri. So like based on faith. Hata sidhani like alikuwa anajua kuna kitu ita happen. That's why alikuja tu akampatia tu. Yeah, I think hiyo ni just faith. Yeah, maybe aliachia tu God. We kenye maybe maisha yangu mimi nimekuwekea tu hapo. Wacha mimi nipatiane.
Yeah. So it does not mean whenever you're doing something, you're expecting something to come back.
In return. Yeah.
Tenda wema.
I think hiyo ndo the best definition ya faith. Hiyo ndo the best I can come to think of it.
Yes.
Because alimpatia tu. Hakuwa anajua yake ita nini. Hata Elijah sidhani alikuwa anajua bado. Maybe tu aliacha tu faith yake kwa God, wewe ndio wewe ndio umemtuma.
Yes.
Ndio hii.
Ujue, for the longest time, I've been thinking and believing that being a man of faith or a person who believes in Christ is a walk in the park. Like, sina do, kaching kaching imeanguka. Sina food, imeanguka. Sina hii, ishakam. You get? But it's something that I'm realizing that is very consistent with all the Bible characters. And very consistent also that we are seeing it in this story ya Elijah. Despite him being a man of God, number one, alikuwa in danger, angepigwa panga zake safi ya adedi.
Vibaya sana.
Number two, everything that he had was not assured.
Yeah.
Everything that hata hiyo kukula yake haikuwa assured. Yote kuja hapa niko sure alikuwa zile za number one ni kwa wenyewe, number two madam simjui.
Manze ni widow, hana food.
Bana, living by faith ni noma.
Hana food, hana nini? Ni maskini.
Yeah.
Ayo manze. Go bad.
Living in faith ni ngumu.
Ni ngumu because unajua pia tunakuanga na humanly brain yenye ina try to be very, tunaweza sema aje, ina try to be very calculative ama very practical.
Yes.
Au nikipatiana hii so kesho ya pia, so unapata faith ikwangi more about practice ama ni predictability.
Predictability.
Yeah, that was the best word, predictability.
Like ushajua uko na faith, so these are the possible outcomes.
Hata nini faith hata ilikuwa hivyo sana. Hiyo tu inafaa tu unatoa predictability kwa hesabu.
Kwa hiyo, kwa the picture.
Because ukiweka faith nayo itatoka.
Yes.
Because Hauwezi deal na God on possible outcome.
There's something very interesting you're saying about the definition of drought.
By hapo kwa drought, apparently tukiangalia Bible, in all the situations penye drought ilitokea, ilitokea due to idolatry.
Chill. Ilikuwa juu ya idolatry.
Zote, karibu zote.
So God alisema, pia kwa yeah.
Kwa Bible mzima ukiangalia drought ikitokea, every time ilikuwa inatokea, ilikuwa due to idolatry.
Every time.
Na hawa juu ya Baal worship na hiyo polytheism. Walikuwa na story tu nyingi, sijui god of war, god of nini. So place idolatry inatokea, God alikuwa anatenda, drought inakuja tu inawafagia tu, because sidhani kama kuna redemption after hapo, but apparently iko.
Redemption, but matumaini yako. Talking of matumaini and redemption, there's something that is always very beautiful with every story that we find in the Bible. Christ is at the center of it all.
Yeah.
So what do you think God really wanted us to get out of this whole story?
I think niko na some points nilikuwa I have scribbled hapa na pale.
Yes. Yes. Yes.
Haya, so I think ilikuwa one of the thing yenye nilikuwa nataka kuwasomea hapa, ilikuwa God sustaining. Both alikuwa anataka kusustain the woman na Elijah, showing yeye hayuko nini moja, like apendelei ati watu wake only.
Okay.
Hadi watu wenye wako less kwa community bado anawapendelea na bado anawatakia mema. So that's why alipick Elijah na the widow. The widow had nothing. Elijah alikuwa prophet wake. Haya, apparently another thing was God yeye ni hana boundary. Tukianza tulisema about pia place hii story na take place ilikuwa Sidon, ilikuwa Sidon in Zarephath in Sidon. So Christ na ilikuwa Northern Kingdom. So God hakukuwa too limited kwa Southern Kingdom. Alikuwa God wa all, regardless we ni nani, we ni nani. Like yeye hakuwa anachagua anaenda wapi. Another thing ilikuwa inatuonyesha sustenance. Yeye ndo sustainer. Hata kukuwa na drought inafanana aje, hata kukue aje, yeye bado ndo sustainer. Hiyo I think hizo points zinaweza make.
God is our sustainer. And at the center of it, tumeona ni God tu ndo alikuwa hapo so that he can reveal to us all those things that you've talked about. I think that's truly powerful. And it's really important that we realize, and that's always at the core of all our stories and everything that we have here on the Reveal podcast, just relating these basic and common stories that we have on a daily basis and just bringing it closer home. Yeah. So there are ways on how these stories applies to us. And the first thing that hit me was how God communicated to this woman. Here's the thing. We always have many examples of how God comes to us and tells us go to speak to someone or just go tell somebody to someone. Yeah? Your designer, nimeambiwa na God nipatie food leo. All right? Something that is very interesting with this story ni God had also spoken to the woman. So ndio pastor akikwambia kitu pia God ameconfirm. Juu sasa huyu madam ndio Elijah ambiane, bethe God ametuma, alikuwa zile za pia mi God ameniambia shika.
Okay. Okay.
So kuna two witnesses to God's story at any point in time, all right? Akishaniongelesha pia amekuongelesha. So hizi zenye pastor anakuja anakuambia bethe God ameniambia ukuwe bibi wangu wa pili. Juu kuna hiyo story niliambiwa ati kuna pastor ama sijui ilikuwaga Elena akaambia dem bethe nataka ukue, God ameniongelesha nataka ukue dem yangu.
Wangu.
Dem yangu.
Wa hata si bibi. David.
Dem. Kwa dem yangu.
Which kind of God?
Usikii dem asikia alimwambia aje? Ai, God hajanishow.
Oh, On goal, on goal.
God hajanishow, wamekushow afiti.
On.
Mi akinishow ndakubali.
Nitakwambia.
And it's always very important that whatever we hear from men of God, God also speaks to us.
Yeah.
So make sure kuna hiyo design yenye tunaipata from two way. Yes.
Hiyo ni confirmation ingine spa.
Noma.
Au demo hapana. Hey.
Yes.
Hiyo ni kali, hiyo ni kali.
Hiyo story unaona ina apply aje to us also as well in today's time?
In today's time, I think tunafaa, one of the things tunaborrow kutoka kwa oh widow ni kindness. Beside kila kitu yenye ilikuwa ina happen kwake, she was kind to Elijah. Sijui kama ushaipitia mashida zingine mpaka unajiuliza tu maswali. But pia Mungu naye anatokea, anataka ukuwe kind kwa mtu mwingine. Like hadi uko like, Mungu, kwani huoni vile kunaenda? But I think this lady hata hakukuwa na hiyo time ya kuquestion God. Alikaa tu hivi tu akaona ni kindness. Hiyo ndio inafaa kuwa practice at the moment. Another thing, generosity. Hizi ni vitu zetu tunafaa kuishi nazo. Si ati we start siku yenye hiyo kitu itafika zi. Hiyo ikifika utafanya.
Utafanya.
So,
So, and there's something that you said very important when we were starting this, that generosity and kindness, it's not something yenye unaamka tu and you're just being generous and being kind.
Yeah.
It's those little, little things. Hiyo 10 bob utapata street kid, hiyo food utasaidia mtu, ile time yenye hauna kitu mtu anaomba msaada and he or she genuinely needs it, alafu unamsaidia. That's how you get to build it.
Yeah.
That was beautiful.
Apparently kusaidia inakuanga more ways than we think about. Unajua most people think about the material things that we can offer. We can offer even our time, services, so many things. Bora tu ni kitu yenye inaenda inasaidia mtu. Yeah. Bora tu pia unaifanya na wisdom, ndio pia usikuwe exploited. So I think hiyo ni kitu inafaa kuwa practiced.
Chill. Sasa penye nimefika sizu mwani kumalizia na malizia.
Yeah.
Tuko sawa.
Very nice.
Tuendelee.
Very nice.
Usingizi tu umejaa kwa macho. Nataka kulala, producer. Tuko karibu kumaliza.
Ngoja. Utuliza building faith in an outside.
Ndio nisione kama kuna vitu zenye nimekufungia, ndio maana Juna niko hapa chini kwa zile modern day applications.
Oh, kwa hiyo modern building faith in an outsider to reveal God's character. Oh, why was this story in the Bible? Umefika hapo?
Yep.
Uko hapo? Ah, yeah. The widow as a symbol. So utaniuliza hiyo, why was this story in the Bible? And then iko wapi ingine? Uniulize hiyo. And then part B yenye naona hapa, foreshadow of Christ and the gospel.
That's a very important point that you should give us. A very important one.
Niko na hizo 2 points hapa. Jesus wants a pattern of grace, foreshadow resurrection. Pia si ali resurrect nini wake.
That was later on.
But ni very, in fact unafaa uniulize about hiyo stuff, ni iko na deeper meaning sana. Pia to provide a model faith, the widow's faith, Elijah's faith, and to show God's sovereignty in history. So I think hizo ndo points mbili tunafaa tuzidiscuss vizuri.
Gani na gani?
Building faith, say ati building faith. Why was this story in the Bible?
Hapo ndo tuko.
Very nice. Ngoja hapa juu kuna kitu tumebakisha.
Juu niliona ushafanya kazi mingi, sitaki iende to waste.
Hii lazima tu ni compress. I think tukianza hapo iko poa.
Tukianza hapo tuko sawa. So tuendelee.
Alafu tutauliza about tunaweza divert kidogo hiyo kwa kuforeshadow resurrection ndio tuangalie.
Hiyo ni ile story ya later on, si ndio? Awesome. Yeah. So we are still looking at how these things apply to us today na vile itakusaidia. Sasa si story tu ya Bible is something that happens to you on a daily, and if you've realized as at this point, as you've listened to us tangu tuanze hadi sahi, ni these are things that you encounter on a daily, and You have to make those tough decisions because as we have seen so far, huyu madam ali make some very, very tough decisions because ilikuwa food yake ya mwisho na aliitumia kuokolea msee, si ndio? So there is no ink in the Bible that is ever wasted.
Ah, hiyo ni kweli.
What do you think, why this story is written for our benefit today?
Hapa niko na 2 points kaa tatu, but I think ni mzuri to refer.
Yes.
I think they are so good. So ya kwanza was to reveal God's character. He is God of the outsider. Hakuwa limited only to Israel. Hayuko limited huko.
Yeah.
Ako wetu wote. It doesn't matter the place where uko, hata ukuwe in the middle of idolatry, bora tu unamwamini, iko tu fine. Haya. The second was a challenge to exclusivity. Wacha tu explain. Israel was trusted to adopt other gods from neighbors. Ilikuwa na use ku nini? Israel was used to adopt tumungu tumungu. Wakiona community yenu sijui oh, mnafanya nini?
But unajua pia sasa walifanyaga makosa kwa sababu waliambiagwa aje, in the land that you're going, this was after washaenda, wametoka Egypt, so wameenda the other side. Waliambiwa, in as much as tumepigana vita mingi, so at this point what you guys do, eliminate this. Ni kazi kidogo imebaki, malizia nini kazi. Asa instead ya kwenda kuua watu na wamebaki, wako zile za to make slaves wetu tuishi na nyinyi.
Bas.
Hapo ndo mvua, like mvua ilianza kuonyeshia huko Joshua.
Yeah. So hao ni watu funny funny apparently.
Noma.
Walikuwa wakiona sijui yo ukiwakaribia uone yo sijui mko na kamungu kagani,
Lakini walikuwaga vichwa mbaya. Wako zile za, nini inakaa interesting?
mwanze kuabudu sijui certain type, wana adopt.
Ingia mitini, yeah.
So hao ni watu sijui walikuwa wanafanya, walikuwa wafikiria.
Unasemaga watu wapuzi.
Acha nisaidie hivyo leo. Hata leo tuwasamehe kwa hiyo story. Haya, the widow was a symbol. A symbol to the vulnerable and reaching everyone in the community. Huu widow aliyeko hapo juu aoneshe Christ si watu wale watu wenye wanajiweza.
Watu nyako kichele, watu nyako maziwa.
Ati oh. By the way, unajua during that time maskini alikuwa anaviewwa kama mtu mwenye afanyi vizuri according to Christ na laws za Christ. So tajiri ndo alikuwa anaonekana huyu ndo anaishi vizuri na Christ.
Kama ile ilikuwa story gani? Ile ya the rich young ruler.
So
Walisema kama huyu ndo ako na kitu na endi sisi.
wala watu walikuwa wanajua mtu ako na kitu ndo anaishi vizuri na Christ, mwenye ana huyu ni wa shetani.
Huyu aendi pale.
So ilikuwa very vital huu madhe yako hapo kuonesha Christ ni wa kila mtu.
Yeah, that's profound. That's profound.
Haikuwa ati ni wa watu wenye wako na do peke yake.
Umesikia? Imaanishi ati lazima ukuwe na do mingi ndio ufanye mavitu.
Yeah.
You can do the small even with you can do a lot with the small. Sasa, there's something very important that I realized about the essence of us giving and also the perspective of doubting. The spin-off. If you think umadam angedoubt ati kuna kitu mzuri ita end up, do you think tungesikia story yake?
Hata angekuwa kwa hiyo story. Na apparently
Ama hata historia tungeisikia?
hata pia kama angekuwa mbaya or anything, hata in the first place Mungu angetuma Elijah kwake.
God angeona tu hii ni kuwaste tu.
God pia anajuanga.
Wanajuaga the right people to use and to send to.
Yeah, anajua watu wake. Anajua watu wake. Na watu wake wanajua voice yake.
Interesting.
That's why hata huyu madhe vile aliitisha.
Yeah, alisikia tu akarespond tu akazile God.
Ndio hii, ndio hii.
Ndio mi nafanya vile umesema.
Yeah.
So many a times we tend to doubt God's providence for us through giving.
Yeah.
Juu tuko zile za nitapatiana na itarudi, hii sadaka nitatoa itarudi, hii tuna itarudi.
But a majority of the time ama nini inakwanga due to nini limited information of us enye tuko nayo about Christ.
Okay.
Because ukiangalia so many of the Christians wenye wame grow in faith hawananga hii shida. Watu wanakuwa na hii shida ni hao newbies ama watu tu wana try kufollow Christ, ama mtu pia hajui Christ ni nani, because there is no way you can know Christ and I still act this way.
Okay.
Kuna ya hiyo difference.
Kuna hiyo difference, like lazima ujue Christ.
Okay.
Hiyo doubt ni ya mtu amjui.
You've not walked with Christ, you do not understand the experience.
So hata ukidoubt tunakuelewa. Wewe una hiyo experience. But kwenye tu utakuwa na hiyo experience, doubt haitakuwa na room kwako.
Inaishia.
Because unajua huyu ni nani.
Siaka. Siaka, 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 siaka.
Ni hivyo.
The thing is, the food of this, the food that the prophet consumed, it helped him to continue surviving. And this hit me this way. Our finances, and whenever we offer our gifts to God, it furthers his work. And it's quite interesting that tunangojeaga wasi wako na do, hiyo kitu tumesema wasi wako na do, wasi wenye wamejiweza ndo wapush job ya God. But his story, like, it may change the whole perspective. He shall change kabisa.
Yeah.
Like, you don't, God calls those who have a lot and those who have little to help further the work of God. So ukiitwa usukume kazi ya Mungu, toa. Hata kama uko na 10 bob, you just give it.
Bedha huu madhe hata alifanya kazi kubwa sana. We shared nothing.
Bana.
Na walikuwa sustained for a longer time.
Bana.
Ilikuwa 3 years.
Yeah.
A period of 3 years, imagine. Alikuwa na provide prophet kila saa, anakula nini nini. So I think hii pia inatuonyesha God anaweza chagua mtu yoyote. So how are you willing to take part in it?
Yes, and to do the work of God.
Yeah. Yeah.
The final thing yenye nilinotice ni how God is true to his word.
You know,
Unajua alimshow, by the way, ukinipatia ABCD itafanyika. Na ilikuja ikafanyika. Juu alimwambia ukinipatia you'll never run out of food. Hey, madam alikula for a very long time. Now finally to the spin-off of to how the turn of events came later on. Kuna vile the widower had a baby. A boy, I think. Alipass.
By the alididingi.
Take us through that.
Apparently after alikufa, Elijah aliitwa amraise na akamraise. This was very, very, let's say, tunafaa to say, very important at the moment, because this was the first time ama the first miracle yenye ishai happen in the Bible yenye mtu amekuwa raised from the dead.
From the dead.
Yeah.
Okay.
Na ilifanyika wapi? Senye Israelites wote walikuwa na worship nani? Baal na hizo takataka zingine.
Yes.
So ilikuwa to send a very strong message to the entire community na to the entire nation. God ndio wa ukweli, au wengine wote hakuna, hata hakuna.
The true God. The true God.
But then, na ilifanywa, the news spread fast because it was so necessary for it. Hiyo kitu ilikuwa haya. Another thing,
How it was foreshadowing now Christ and the gospel in general.
yeah, ilikuwa na foreshadow pia Jesus, the resurrection.
Yes.
Christ alikuwa resurrect. So the same same way the boy ali resurrect, the same same way Christ alikuwa ana resurrect.
Amen.
Now another thing was to provide a model of faith in action.